Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TZ Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online, uungane na familia ya DMS TZ duniani kote. Safi tu. Safi tu.
Uko poa? Mambo vipi mwanandinga, mwanamichezo wa DMS TV Online. Hii ni Sports Detector kupitia DMS TV Online, lakini cha kwanza kabisa hebu subscribe channel yetu, lakini vile vile pia gusa kengele pale upate notifications za taarifa zote ambazo zina happen kupitia DMS TV Online. Mimi naitwa King David, behind the camera yuko Raja Classic ambaye yeye anahakikisha basi mambo yanakaa vizuri kabisa. Mcheki pia kupitia Instagram yake Raja Classic na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Bana, tunaingia kwenye Sports Detector na dereva wako ni mimi mwenyewe King David, na nikumbushe ziko taarifa nyingi sana ambazo zinajiri katika viunga mbalimbali vya michezo, lakini kubwa sana leo hii ni kutokana na kile ambacho kimejiri mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo. Kuna nini bana? Kume happen taarifa ambayo ni nzito sana, unataka kufahamu na kujuza muda sio mrefu. Wala kile ambacho nilikuwa nataka kujuze pale mitaa ya Msimbazi kunapopatikana klabu ya mabingwa wa nchi wa mara mbili mfululizo Simba Sports Club. Kama unakumbuka ni mabingwa 2017 18, 18 19, na msimu uliopita ni msimu uliokuwa bora sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji ambao waliweza kuipa Simba ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara tunawafahamu. Kwa hiyo nitakuja kukupa tetesi moja ya usajili bomu ambalo limelipuka hivi sasa. Moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa leo hii ni baada ya taarifa hiyo jana kutolewa na Simba Sports Club kwamba wamemuongezea kandarasi John Raphael Bocco Papa, captain wao, le kapiteno ambaye amefanya vizuri misimu miwili ndani ya Simba na mabao 30. Tunafahamu hilo. Kwa hiyo amefanya mambo makubwa sana akiwa kama kiongozi wa timu. Sasa mkataba wake ndio ulikuwa unaelekea ukingoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jana Simba waliweza kumwongezea kandarasi ya miaka miwili. Watu wakawa wamefurahi baada ya kuona kwamba yes, Papa John Raphael Bocco anaendelea kuwepo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kindumbwe ndumbwe na kisebusebu kimetokea wapi? Kule Afrika Kusini. Bana, kuna timu inaitwa Polokwane City FC. Ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana Afrika Kusini. Baada ya kufahamu kwamba Simba pia wamemwongezea kandarasi mchezaji John Raphael Bocco Papa, ni kwamba kumbe bwana John Raphael Bocco alikwisha saini kandarasi na timu ya Polokwane City ya Afrika Kusini na kila kitu kipo wazi. Na leo hii kupitia vyombo mbalimbali vya habari pia taarifa hiyo iliweza kuwa hai sana kutokana na namna ambavyo usajili ule umefanyika na uko wazi kabisa. Tumeona namna kwenye picha ambazo Bocco amepiga akiwa na saini kandarasi, ana saini mkataba pale Polokwane City FC. Sasa maswali mengi yamekuwa yakiwaumiza sana wadau pamoja na mashabiki wengi kwamba inakuwaje Papa John Raphael Bocco mwadilifu, mtiifu, tunaelewa hata akiwa uwanjani ni kiongozi wa wachezaji, leo hii anaweza vipi kwenda kusain mkataba pande mbili, yani timu fulani tena nje ya nchi then na timu nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea kusumbua sana vichwa, lakini ngoja nitakupa scenario kidogo kuhusiana na namna ambavyo usajili wa wachezaji wetu unaendelea kuwa kizungumkuti hapa Tanzania. Hapa Tanzania inaendelea kuwa gumzo na kupa muda sio mrefu. Bana, gumzo kwa sababu swala la usajili limekuwa gumzo hapa Bongo, na kama unakumbuka miaka hivi karibuni mchezaji mmoja anasajili katika timu mbili hapa hapa Tanzania imewahi kutokea. Kama unakumbuka sakata la mchezaji Pius Buswita ambaye yeye sasa hivi yuko pale katika klabu Young Africans. Kama unakumbuka Pius Buswita alichezea Mbao FC akaonekana vizuri sana chini ya kocha Etienne Ndayiragije. Simba wakamuona wakawa wamempa kandarasi ya usajili wake wa awali, lakini baada ya muda Pius Buswita akaenda kusaini pia kunako mitaa ya Twiga na Jangwani kunako klabu Young Africans. Sasa akawa na mikataba miwili, ana mkataba na Simba, ashakula hela za Simba huko, lakini pia akaenda Young Africans pale kusaini kandarasi. Sasa nikawa najiuliza, hivi ni tamaa au ni kwamba wachezaji hawana elimu ya mikataba? Tunafahamu mkataba, ukiingia mkataba na klabu lazima upewe zile terms Upewe mikakati, mkataba jinsi ambavyo upo, lakini wachezaji wetu wamekuwa wakikiuka sana. Sasa tunapata kuumia sana. Shida ni nini kwa wachezaji wetu? Aidha hawana elimu ya kuweza kuheshimu mikataba, au ni kwamba ni tamaa ya pesa na vitu kama hivyo. Lakini kuna wakati pia ilitokea sakata kama hilo la Feisal Salum Feitoto. Tunakumbuka alitokea zake Zanzibar huko visiwani, lakini baada ya hapo tukasikia amesajili pale Singida United kwa Alimalizeti. Muda mfupi tu tukaona anasainishwa kandarasi pale Young Africans mitaa Twiga na Jangwani. Sasa hilo sakata linaendelea kuzunguka hapa Tanzania. Swali langu ni kwamba je, unadhani kwamba soka letu linaweza likasogea? Wachezaji hawa wanashindwa kuheshimu mikataba na vitu kama hivyo, au labda pia vilabu ndo vinaendekeza mambo kama haya, mikataba inakuwa haimfungi sana mchezaji, au mikataba labda inakuwa haimfanyi mchezaji akaheshimu utaratibu wa klabu na vitu kama hivyo. Hili limetokea kwa John Raphael Bocco Papa, ambaye hakuna mtu ambaye mpaka sasa anaendelea kuamini, lakini ndio story ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii kwamba amesign Simba, lakini pia kumbe alikwisha sign kandarasi na Polokwane City FC ya kule Afrika Kusini. Na kuuliza swali wewe mtazamaji wa DMS TV Online, unadhani kwa hili ambalo linaendelea kwa upande wako soka letu litaendelea? Je, kwa mustakabali mzima wa wachezaji unadhani kwamba wachezaji wetu wataweza kusogea? Kwa sababu kama hapa wanafanya ni East Africa, wanamaanisha Tanzania, mwisho wa siku watakuja kupata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa kule Ulaya kama kina Mbwana Samatta na vitu kama hivyo. Kama hawezi kuheshimu hizi terms za mikataba, kusaini upande mmoja then unakuja kusaini upande wa pili, unadhani kwamba wachezaji hao hiyo discipline watakuwa nayo na wanaweza wakafocus wakafanikiwa huko mbele wanakotamani kwenda na vitu kama hivyo? Mambo yanakuwa yako hivyo na mambo yanakuwa mazuri zaidi ya sana ukiendelea kufuatilia DMS TV Online, kwa sababu tunakujuza kile ambacho ni bora zaidi, kile ambacho kinaendelea kutrend, kile ambacho kinajiri na vitu kama hivyo. Mimi naitwa King David, lakini behind the camera yuko Roger Classic ambaye yeye anahakikisha basi mambo yanakaa msawazo.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TZ Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online, uungane na familia ya DMS TZ duniani kote. Safi tu. Safi tu.